We are planning to refer the ICU case to Mombasa shortly.
Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji, ni kwamba shilingi bilioni 12.5 za hazina ya Hustler bado hazijalipwa kufikia sasa, huku afisa mkuu mtendaji Harry Tanui akisisitiza kwamba fedha zote zilizotolewa kama mikopo lazima zilipwe na watakaoponea ni wale ambao walifariki dunia pekee. Tanui aliyefika mbele ya kamati ya hesabu ya fedha maalum ya bunge la kitaifa anasema Wakenya hupokea jumla ya shilingi milioni 50 kwa siku kupitia hazina hiyo ya Hustler. Martin Opio ana taarifa zaidi.
Kadri Wakenya wanavyoendelea kukumbwa na ugumu wa kiuchumi, imebainika kuwa Wakenya hukopa angalau shilingi milioni 50 kwa siku, sawa na shilingi bilioni 1.5 kwa mwezi.
Exceeding the stipulated 6 month.
Akizungumza mbele ya kamati ya fedha maalum ya Bunge la Kitaifa, afisa mkuu mtendaji wa hazina ya Hustler Henry Tanui anasema kufikia Jumatano jumla ya shilingi bilioni 83 zilikuwa zimetolewa kwa Wakenya milioni 27, huku shilingi bilioni 71 tayari zikiwa zimelipwa.
Currently, on daily basis, we're disbursing about 50 million, an average of about 50 million. And if you look at that for the entire 1 month, Kenyans have benefited quite a lot of them.
Hata hivyo, taasisi hiyo bado inakabiliwa na mzigo wa deni linalotokana na kutolipwa linalofikia shilingi bilioni 12.5, kiasi hicho kikiwa kimeongezeka na angalau shilingi bilioni 2.5 tangu mwishoni wa mwaka wa 2025. Serikali inasema itahakikisha mikopo inalipwa na deni la walioaga dunia litaondolewa. Hata hivyo, serikali inasisitiza kuwa mbinu za kurejesha mikopo kwa nguvu ni hatua ya mwisho kabisa.
We will not behave like Shylocks by taking the assets.
Katika juhudi za kuhakikisha waliokopa wanalipa, Tanui anasema kuwa huduma hiyo imefungamanishwa na kitambulisho cha taifa cha mkopaji bila kujali kadi ya simu maarufu SIM inayotumika.
And your national ID tells us even to the location that you come from. That is one. Two, but when you're onboarding to or opting into Hustler Fund, you tell us where you are. We are able to locate up to precisely the place you are in.
Nairobi na Kiambu zinaongoza kwa kiwango cha juu cha ukopaji. Martin Opio, KTN.
Na muungano